Binti vipi? Inakuwaje mpaka nakuning'iniza hapa juu?
Baba, kusema kweli yule kijana ana haki zote za kuniua. Ana haki kabisa kunifanyia hivi. Mimi nilisubutu kutoa miguu yangu na kumfuata mpaka nyumbani kwake. Nilienda kumtapeli.
Kwa hiyo wewe ni tapeli? Umetapeli wanaume?
Ni ugumu tu wa maisha. Nilienda pale, nilimkuta na kaka yake. Nilimwambia nimekuja kuchukua hela yangu, nilidanganya kuwa amenitumia.
Eh?
Lakini hakunitumia. Nilisema tu hivyo ili tu anipatie pesa.
Eh? Kwa umri ulionao inatakiwa ubaki nyumbani, utulie nyumbani. Hmm? Unaweza ukatulia nyumbani ukapata bwana mzuri kabisa akakuoa. Kuliko ni shughuli yako utapeli utapeli.
Kweli baba, mimi nimekoma, siwezi kurudia tena, siwezi, sirudii tena mimi.
Haya, simama uelekee nyumbani.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti.
Shoga yangu, kilichonikuta leo mwenzio, we acha tu.
Wewe tena bibi, haya umekuta wapi?
Shoga yangu, leo Salimu amefika mpaka hapa nyumbani. Ambeba na upanga. Hivi shoga yangu, unajua ameniponza sana. Unajua?
Mimi tena nikuponza kwa kipi?
Shoga yangu, nani nakwambia, ni leo mimi ndo nilikuwa nakufa. Leo hii mimi nilikuwa nakufa. Namuona kabisa Israeli ananipungia mkono, ananiambia kabisa dada habari. Kwa hiyo unacheka mwenyewe, unaona, yaani unaona mazuri sana unacheka.
Subiri kidogo.
Yaani mimi naongea, wewe unacheka, yaani unaona mazuri kabisa.
Subiri kwanza. Wewe kama chombe chako kwa naenda kufa leo na kukosa kabisa hivi.
Yaani kama ni kwa kitu ni kibao. Kafika hapa kanichukua ni mimi kanipeleka huko kwenye kichochoro huko kwa sababu kutokea mbabu mmoja hivi. Mimi leo nilikuwa naacha unga, mtoto arabia mimi miaka 22 nakufa. Wewe ungeweza? Sikia nikwambie, kuanzia leo mimi na masuala yako basi.
Mbona nishangaa hivyo vipi?
Rukaya. Kwa nini sasa unaingia hata bila kupiga simu na kunipa taarifa kama unakuja? Eh?
Jamani, taarifa ya nini hapa si kama kwangu jamani. Huko na makosa.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja Rukaya.
Mimi nimekaa zangu nyumbani nimekumisi, nimeona nije nikufanyie surprise.
Makosa yapo kwa sababu mimi nina mke Rukaya, alafu na mke wangu yuko humu ndani. Wewe unafikiria unakuja eh? Unakujaje hivi? Wewe unafikiria kiukuta hapa patatosha hapa? Naomba ondoka tafadhali.
Ah, bwana ni Salimu hapa siondoki. Mimi nimekufuata wewe, sasa naondokaje wakati mimi nimekufuata wewe?
Naomba tuelewane kitu kimoja. Sawa. Kama ulikuja siku ya kwanza na ukafanikiwa kuingia na kutoka, ile imepita. Naomba ondoka Rukaya.
Ah, bwana ni Salimu hapa siondoki. Mimi nimekufuata wewe, sasa naondokaje wakati mimi nimekufuata wewe?
Naomba ondoka.
Salimu bwana, mimi siondoki.
Na ukitaka kukutana na mimi kwa safari nyingine, naomba piga simu. Sikiliza, wewe si hutaki kunielewa na hutaki kuondoka.
Mimi hapa siondoki.
Subiri hivyo. Subiri uone kitakachokukuta.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, Unapokwenda haufiki.
Sitaki kusikia chochote, sitaki kuendelea na lolote.
Wewe unavyosema sijui ndo unataka uache, si unafanyaje na maisha haya utaishije ukiacha habari kama hizi?
Mungu ndo atajua kama mimi nitaishi vipi. Kwa sababu kuna wengine wapo hawafanyi kazi kama hizi na wanaishi. Nisiishi mimi nani? Nitaishi. Na kuanzia leo nakwambia bora nimrudie Mungu kuliko kuendelea kufanya huo upuuzi.
Ama kwa shetani akizeeka na kwa malaika, wewe tena umrudie Mungu.
Nimemaliza. Tena naomba unielewe vizuri, naongea Kiswahili na sio Kiingereza.
Kwa hiyo shoga yangu ndio uko serious kiasi hicho.
Unaona nachekesha eti? Nachekesha na maanisha mimi na hayo masuala yako basi sitaki. Tena nielewe.
Basi shoga yangu sawa. Mimi si ungekuja tu kunielekeza alichokufanyia. Sio ndo ukuje hivyo umepaniki kiasi hicho ungenielekeza. Sasa unajua mimi mkaka wala namuweza. Japokuwa kanunua siku moja ila yupo mimi yani yupo moyoni, yani mimi nipo moyoni mwake yule mkaka nikwambie. Kwanza nikifika tu pale nikimlegezea.
Wewe achana na mimi na hicho chakula sitaki tu nihesabie. Kwanza sijasikia hata kula. Bora hata nikae hivi hivi.
Jamani, ndio utaki kula
Nenda bwana, niache mimi hapa.
Mapambazuko, sijui lini kutapambazuka, halafu nafsi yangu mimi imeshachoka. Mbona
Kwa taarifa niliyoipata, nashukuru sana. Shemeji yangu ameniambia kwamba mdogo wangu umebadilika sana.
Kaka, ukweli kwamba mimi saizi sio Salimu yule tena.
Sasa
Kiukweli kaka, mimi saizi nimebadilika sana. Tena nimebadilika hata mwenyewe najiona tofauti na vile ambavyo nilikuwa mwanzo. Kiukweli mimi mke wangu nilikuwa namkosea tena sana. Nilikuwa namletea wanawake ndani. Nilikuwa nampiga. Unajua nilikuwa nafanya kitu ambacho sio sahihi.
Basi nashukuru sana juu ya hilo. Basi jitahidi sana mdogo wangu. Jitahidi sana kutokana na hili na haya mabadiliko ambayo nimeyasikia mimi, jitahidi sana kutekeleza amri ya swala. Yaani tekeleza ibada, kwa sababu ukiwa unatekeleza ibada ya swala tano, tumeambiwa kwamba swala tano humzuia mtu mambo machafu na maovu. Kwa hiyo jitahidi sana mdogo wangu juu ya swala, kwa sababu swala ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Naona kaka unachokiongea ni sahihi kabisa. Kiukweli niko tayari kuanza ibada.
Mashaallah.
Niko tayari kurudi katika mifumo ya dini.
Mashaallah Basi jitahidi kufanya hivyo mdogo wangu.
Nashukuru sana.
Amin. Swala ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Kaka, mimi niseme nashukuru sana kwa ushauri wako na nitafanya hivyo kama unavyonieleza.
Ndio.
Kiukweli inatakiwa nirudi katika misimamo ya dini.
Afadhali hata nimekutana nao, maana huu mguu ulikuwa kwako unakufuata wewe baba.
Nakusikiliza.
Aya, wewe kitu kufanya uende ukamfuata shoga yangu na mapanga sijui na manini kutaka kumuoa, au unaweza kumzaa wewe yule? Unaweza kumrudia kumtoa kama yeye? Kaka mzima wewe mpaka uende umtishie sijui utake kumuua kwa kosa gani haswa? Hebu kwa niambie kosa gani?
Yeye alivyokuelekeza ni kosa gani?
Yeye alivyonielekeza alikuja pale kuomba hela, wewe ndo baadaye umemfuata na mapanga.
Okay, kwa hiyo umeona vizuri alivyokuja kuchukua pesa yangu, aliyakuwa mimi sijawahi hata kukutana naye. Si ndio?
Hivi tazama ile yote ninaongea sijui pesa pesa, na wewe kwa pesa gani ulizokuwa nazo? Yaani kwa pesa gani yako aliyokula hasa mpaka uende ukamfuata na hayo mapanga na manini? Kwani ungeenda kumfuata ungemwelekeza angefanya nini labda kwa mfano au ungepungukiwa nini mpaka uende kumfuatia na mapanga?
Sawa. Aliyechukua pesa yangu lazima aitumikie. Sijui unanielewa vizuri?
Mabalesa huko wanaliwa pesa zao, utasema wewe kipesa pesa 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 kipesa au shilingi mwenzetu. Kwa pesa gani uliokuwa nayo hasa na aliyechukua pesa yangu nafanya itumikie? La, uone hata haya. Muone kwanza ndevu zilivyo mchachama. Wewe sasa tunaongea hapa au?
Unaongea na nani? Kwa nini una shida na mimi nyingine?
Ndio na shida na wewe, nipe hata 10,000 hapo kwanza.
Unasemaje? Alafu sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku hizo hizo pigo misila.
Eti hizo pigo una. Utakwenda kwenye 18 zangu wewe.
Kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki. Mapenzi bwana.
Hivi Salimu, kwa ajili gani unashindwa kunielewa? Mara ngapi mimi nakwambia nakupenda? Mara ngapi nakwambia kama hisia zangu zipo kwako? Maana juzi nilifika kwako na umeshindwa kunielewa ukaondoka. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona bora hata niwe mke wa pili. Salimu, nakupenda.
Hivi we mwalimu wako wa Kiswahili ni nani? Kwa sababu unashindwa kuwa mwelewa. Nishakupigia simu nimekuambia sikupendi, sikutaki. Unashindwa kuwa mwelewa.
Ukisema hivyo utakuwa unanikosea. Mimi nakupenda Salimu.
Sikiliza, muda wa swala huu. Nishachelewa. Acha niende msikitini.
Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki. Mapenzi bwana, mbona kama kizungumkuti, unapokwenda haufiki, unazunguka lakini haufiki. Kusema ukweli, mie nampenda yeye, halafu yeye anampenda yule. Mapenzi bwana kizungumkuti, unazunguka lakini haufiki. Kusema ukweli, mie nampenda yeye, halafu yeye anampenda yule. Mapenzi bwana kizungumkuti, unazunguka lakini haufiki.
Basi umejifanya umebadilika. Mimi bila maisha hayo nitaishi vipi?
Salimu yule mama. Sikiliza, tulia. Tulia, upo na mimi, hakuna kitu chochote. Si nimeshakwambia na mwezi. Alikukaba siku ile ulikuwa peke yako, leo upo na mimi shoga, tulia, acha kujiogopa. Sitaki uniangushe.
Halafu nafsi yangu mimi imeshachoka. Mapambazuko, sijui lini kutapambazuka. Halafu nafsi yangu mimi imeshachoka. Mbona kama mmeniacha? Kusema ukweli, mie nampenda yeye, anampenda yule. Mapenzi bwana kizungumkuti.
Tulia.
Nataka niongee na Salim. Mimi nataka niongee naye. Salim. Salim. Salim.
Ya, nakusikiliza.
Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Najua nimekosea sana. Nimekula pesa yako bila sababu ya msingi, na yote hii ni kwa sababu tu ya ugumu wa maisha, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Naomba nisamehe sana.